Kuna mtu anaweza kafikiri nilifaidi kwa kuiba kura, lakini kumbuka aliyeibiwa mwaka 2020 yawezekana naye kajifunza kwamba sasa kumbe anayeniibia ni fulani, nitamalizana naye kwenye chumba cha uchaguzi, tutakuwa na au chumba cha kupigia kura, tutakuwa na nchi hapa, kwa sababu yawezekana unajiandaa. Lakini cha ajabu nililazimika kuteka, yani matokeo yako wewe unayateka ili uwe nayo. Can you imagine? Unaita uchaguzi. Mimi niliteka wasimamizi wangu, kwa sababu msimamizi wako akishapata tu matokeo na yeye anabadilika pale pale, sio wa kwako tena. Kwa hiyo inabidi kwa mgombea wa upinzani lazima uwe mkora kidogo, yani yule anayeshika fomu zangu ana mtu anayemwangalia, akishamaliza tu imechukuliwa, nimekuwa skandi naipata hata kwa nguvu, maana vinginevyo hakuna utakachopata. Lakini kwa mimi yale niliyoyashuhudia mimi na ambayo hata tume ikiniita naweza nikawasaidia kuwathibitishia, kwa sababu niliwaandikia, wanaoratibu uwizi ni maafisa wa tume ya uchaguzi, yaani wale ndio middle player, viungo washambuliaji, na wale huwa wanasoma hata nyaraka unapowapelekea nyaraka za mahakamani. Mimi nilipeleka kesi mahakamani, ndio mtu pekee nilifungua kesi. Wanasoma. Mimi nilikuwa nimeomba scrutiny of vote. Uwezi amini, returning officer alirudi kwenye chumba cha uchaguzi akaanza kuchambua kwenye maboksi, anachoma kura zangu na kupiga kura upya. Nikaiandikia tume ya uchaguzi kwa barua kwamba jamani, niko mahakamani, afisa wenu anachoma kura zangu, nimekamata baadhi ya kura, mambo aliokuwa anafanya. Tume ilichonijibu ikasema ulishaenda mahakamani, au mambo ni ya mahakamani, wakati sheria inasema mwenye wajibu wa kutunza ni tume. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wengi wakisikia tume itakuwa chini ya majaji au chini ya wakili, mtu mwenye hadhi ya ujaji au sifa za ujaji, wanafikiri tayari ile tume itatenda haki. Nimejaribu kuonyesha experience yangu kwamba hebu imagine sisi maisha yetu haya ya kuungaunga, mtu anatumia zaidi ya milioni 40, 50 kufanya kampeni. Just on a day mtu anavuruga matokeo yote. Na kwa kweli tunahitaji maombi. Wale wagombea msiwaone hivyo, wanahitaji maombi. Kwa sababu kuna wakati unataka kufa. We imagine how much you have invested, unafika pale, wewe ndio mtu wa kwanza kufika kwenye kituo, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha. Yaani wewe ni wa kwanza kabla ya masanduku, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha na umeshindwa. Hebu jipe hiyo nafasi tuangalie. Lakini tunajiandaa. Ndio maana tumesema kuna hatua mbili. Ukiona mtu anang'ang'ania kuingia kwenye uchaguzi kwa hali hii, kuna mambo mawili. Ya kwanza ni dhana ya kwanza, hathamini kura za wapiga kura. Yaani tayari ana ushindi mwingine constructively tofauti na unaotokana na kura. Kwa sababu mimi nilichoshuhudia kinachofanyika kwenye uzuri, mimi ni mwanasheria na ni mgombea, sizungumzi kitu theoretically, niligombea na niliona. Nilijitahidi sana hata kubaki miguu imepata control na kusimama, kwa sababu umefika mtu wa kwanza kwenye eneo, una vithibitisho vyote vinavyokuonyesha kura zako, unaambiwa umeshindwa na kura tulishajumlisha. Wakati wanakuambia umeshindwa, hata maboksi hayajafika pale ya kura ili kuhakiki. Na uzuri mimi waliniandikia hata barua kwa ujeuri, walikuwa wanajiamini, waliandika barua kwamba huyu hatujajumuisha kura zake. Yaani aliniandikia kabisa kwa barua, kagonga muhuri wa tume. Ndio maana nikachukua nikakimbilia mahakamani. Lakini kwa nini tunataka katiba? Tunataka katiba ili tuwe na mahakama huru pia, ili migogoro ya uchaguzi itatuliwe kwa uhuru. Mahakama zetu sio huru kwenye masuala ya uchaguzi. Ndio maana wapinzani wote walinyang'anywa. Na ndio maana uchaguzi wetu haureflect wapiga kura. Mimi pale kwenye jimbo langu, ni moja ya majimbo madogo Tanzania, nilikamata masanduku 4 ya kura bandia za mgombea urais. Masanduku 4 kwenye jimbo dogo kama lile, kwenye majimbo makubwa inakuwaje? Sasa kuna watu wanafikiri kwamba sheria inavyobaki hivi itanisaidia, kumbe hajui. Na Mwabukusi anasema I lend, kwa sababu mimi niliibiwa kizembe 2015, ile nakubali nilistahili kuibiwa, nilikuwa mzembe. 2020 nilinyang'anywa.
Unafikiri nikigombea 2025 nitanyang'anywa au nitaibiwa? Au unafikiri kuna kesi ya uchaguzi itakayoenda mahakamani? Hakuna. Itakayoenda mahakamani ni manslaughter au murder. Kwa sababu binadamu ana ukomo. Yaani tunajizuia kushiriki uchaguzi kwa sababu tunajua, unajua ogopa kuibiwa matokeo, alafu safari ya kutoka kule ilikohesabiwa kura kurudi nyumbani kwako, utafikiri unaenda mbinguni kwa miguu. Ni kitu ambacho ni very painful na ni kitu ambacho kinaumiza wapiga kura, kinaumiza wananchi. Kwa hiyo usitarajie ukimwona Mwabukusi anaenda kugombea 2025 utacheza mchezo uliocheza 2000 na nini na 20. Ndio maana ulivyoniibia 2025, 2020 nilikuwa outsmart. Kabla wewe hujamaliza kila kitu, mimi nilikuwa na matokeo yote ya vituo. Mpaka yule mwangalizi wangu anajishtukia tu, hana karatasi, amebaki anadua. Na mimi kabla ya saa 1 nimeshajumlisha matokeo yangu, najua. But nikiingia 2025 unafikiri nitaenda pale nitakuwa naimba tuamwage tuamwage mwaga? Hapana, because I have learned the cause. Cha kwanza nitakachoangalia, who is playing with my vote. Unafikiri nitacheka tena? Kwa sababu 2015 unakuta umepoteza milioni 30 40. Tena hii nazungumza ni mtu ambaye uhongi, ambaye kura zako unaenda na hela yako imenyooka hivi. Haya, unaenda kutafuta tena, umeuza ng'ombe, sio umefanya nini, umepata tena 2020 umepata kama milioni 50, umeshiriki. Sasa unafika pale unaambiwa, ah, bwana ndio hivyo, hatukutangazi. Ukaondoka kimya. Unafikiri mtu akirudi 2025 ataondoka? Ndio maana kwa sababu tunalipenda taifa hili, tunawaomba wenzetu waangalie, ili mtu ukishindwa rudi kalime. Sio lazima kila mtu awe mbunge, ila usimnyang'anye mtu ushindi wake. Ndicho tunachotaka. Tuwe na sheria, tuwe na mahakama zinazoamua kwa haki. Lakini siku hizi mahakama ijiulizi inakuwaje uchaguzi ule hakuna kesi zilizoenda mahakamani. Full technical. Yaani mahakama inadili na vitechnicality vidogo vidogo, kesi ya kwamba haioni wajibu wake. Yaani mahakama haitakiwi kuwa likizo kwenye majukumu ya kikatiba. Majukumu ya kikatiba, mahakama lazima iwe vigilant, iwe na wivu kulinda, kwa sababu ndio ulinzi wa taifa. Jambo la kwanza tunazungumza, tunataka katiba iwepo. Jambo, kwa nini tunasema tuanze na katiba? Tunataka bunge huru. Bunge letu la sasa sio huru. Wabunge bila kujali ni wa upinzani, bila kujali ni wa chama tawala, kila mbunge akiingia bungeni anatekwa na vyama, anasizi kuwa mbunge wa wapiga kura. Kile anachofanya ni kile tu chama chake kinachotaka na sio wapiga kura wanachotaka kwenye jimbo. Tunakuwa na sheria ya namna hii katika kipindi hiki. Kwa nini tuwe na bunge la namna hii? Ndio maana unakuwa na bunge mpaka chama cha siasa kinaamini kinamiliki mbunge. Kuna mbunge amefukuzwa kinyume cha sheria, spika wa bunge amefukuzwa kama muuza bamia. Yani kila siku nikisoma hii katiba, it's shocking. Yani spika kafukuzwa kama muuza bamia tu anavyofukuzwa hapo na mgambo wa jiji. I want to assure you, spika sio mali ya chama. Spika ni mali ya bunge na bunge ni mali ya wananchi. Na ninapozungumza bunge, ninazungumzia National Assembly, sio parliament. I don't care about the parliament. Parliament ni watendaji, wakae huko watakavyokwenda, wakipiga harakati zao wapige. Lakini tunapokwenda kwenye National Assembly, tunataka katiba yetu inaopeleka mbunge pale, tukimwambia ni speaker awe speaker, sio katuni wa serikali. Yaani nafika speaker anatoa maoni ya kawaida, yani maoni ya mnywa kahawa tu. Nchi nzima kila mtu katoa macho, afukuzwe. Sasa kama speaker anafukuzwa kama kibaka, mbunge itakuwaje? Ndio maana tuna bunge limeparalyze. Kwa hiyo tunapotaka tusikimbilie tu uchaguzi. Watu wanang'ang'ania sio nchi haiwezi kwenda bila bunge. Huyo mbunge anaenda kufanya kazi gani? Huwezi ukatangaza vita kama una silaha ndugu. Lazima uwe na silaha kwanza, alafu uwe na wanajeshi wapiganaji, ndipo unapotangaza vita. Huwezi kutangaza vita ndio ukaanza kwenda kutafuta silaha. Hapa ndivyo tunachofanya. Kwa hiyo wananchi Kubadilisha sheria hizi bila kugusa katiba ni kujiandaa kwenda kunyongwa kidemokrasia. Na bunge letu, bunge litaparalyze. Kwa nini nasema bunge litaparalyze? Bunge halijaanza leo kuparalyze. Na kwa sababu watu wengi wanafikiri labda huu ubabe unaofanyiwa bunge umeanza juzi au jana. Hapana. Hata baba wa taifa, there is in record, amefanya hivi hivi kwenye bunge. Amefukuza wabunge kwa kutoa maoni bungeni. Hata baba wa taifa amewahi kutamka, yaani sheria haijaenda bungeni, anasema mwezi Januari itapita bungeni. Yaani haijafika bungeni. Mwezi Januari sheria itapita bungeni, itakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo maana yake na yeye alikuwa anathibitisha kwamba bunge ni rubber stamp. Sisi tunaotaka marekebisho ya katiba sio kwa sababu binafsi, ni kwa sababu tunataka kila taasisi ya umma ifanye kazi yake. Mbunge afanye kazi za nini? Za kibunge. Bunge liisimamie serikali, lakini kwa sasa bunge halifanyi kazi ya umma ya kuisimamia serikali. Bunge amejigeuza kama, yani yuko pale kama mpiga dili hivi, anaangalia, anaongezewa mshahara. Yani raia anaongezewa kikokotoo, mbunge anaongezewa posho na mshahara, alafu mbunge anarizika. Ndio maana uoni profesa anakimbia chuo kikuu hataki kufundisha, daktari anakimbia chuo kikuu, mwalimu anakimbia shule, hata majambazi anakimbia kwenye ujambazi, kila mmoja unamkuta bungeni. Sio kwa sababu bunge ni waende kule kwa sababu wanatumia, ni kwa sababu pale sasa ni mkusanyiko wa rangi mbalimbali ambao hauna majukumu rasmi ya kuiwajibisha serikali, bali kila mtu kuridhisha riziki yake na kuridhisha tumbo lake. Kwa hiyo tunaposema tunataka katiba mpya, ni ili akiwa spika pale ni spika wa Watanzania, kama amepitia kwenye chama ni njia tu. Akiwepo mbunge pale ni bunge la Tanzania. Tuone heshima ya bunge. Leo hii tumeona mpaka tulishuhudia wote hapa Tanzania walikuwa kimya. Amefukuzwa mkaguzi mkuu wa serikali kama kibaka. Bunge nalo linaimba, tunakupiga vigelegele. Yena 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 yena, fukuza mkaguzi mkuu. Sasa kama hata mkaguzi mkuu anafukuzwa kama kibaka, afu bunge liko kimya, unaamini una bunge? Lile bunge ukiwashambulia wale wabunge jinsi walivyo, utawaonea tu. Kuna mambo humu yanayowabana, ndio hayo tunaotaka yarekebishwe kwanza.